Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao tunakuwa tunasogezeana vitu ambao vimechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Na leo bwana, hii ni issue ambayo inahusu macelebrity wawili au masuperstar wawili ambao si wengine bali ni Diamond Platnumz ambaye ni mmoja kati ya superstar ambaye anafanya vizuri sana kwenye engo ya music na tunaona ukuaji wake umezidi kufika katika level ya hali ya juu sana, na hivi sasa tunavyozungumza bwana, Diamond Platnumz ameweza kuingia kwenye kuomba category kubwa zaidi kwenye tuzo kubwa zaidi za kimuziki duniani, tukianza na tuzo ya Grammy Awards ambayo hii bwana ameenda kuwania tuzo ya Best Performance au sio Best African Performer kwenye masuala ya stage. Tumekuwa tukimwona kikill out, na tunaamini bwana hiyo lazima tuweze kuivuta iweze kufika hapa 255 Bongo Tanzania, lakini pia na best video au sio bana, ambayo si nyingine bali ni Goma la Komasava. So hiyo inadhihirisha ni kwa jinsi gani ambavyo of course ukuaji wake ni mkubwa sana mpaka kuingia kwenye nomination ya tuzo ambazo ni kubwa zaidi katika muziki. Lakini pia yuko kwenye tuzo za MTV EMA Awards ambazo Novemba 10 bwana zitaenda kuonesha dhahiri shairi nani ambaye ameweza kupita na nani ambaye hajaweza kuchukua hizo tuzo. So yuko kwenye category ya Best African Act, akiwepo yupo na mtu kama vile Asake, mtu kama vile Ayra Starr wako Tim Toms kutoka South Africa, ambao of course anafanya vizuri sana. So hiyo tena kudhihirishia kwamba ni mtu ambaye anafanya vizuri sana kwenye engo ya muziki, lakini pia anazidi kuiwakilisha taifa katika level ambazo ni za hali ya juu sana katika muziki, kitu ambacho of course kinazidi kuongeza ukubwa wake, kuzidi kumuonesha kwamba ni moja kati ya maartist ambao wanafanya vizuri sana sana kutokea hapa 255. Vivyo hivyo kwa huyu mwanadada ambaye si mwingine bali ni Zari the Boss Lady. Of course ni moja kati ya superstar mkubwa sana kutokea kipande cha South Africa, lakini pia na hapa 255 bwana, yuko na kijiji chake kikubwa sana ambacho kimekuwa kikimfuatilia kila siku kwenye engo mbalimbali ambazo amekuwa akifanya. So ni moja kati ya celebrity mwenye mafanikio makubwa pia, na of course ni moja kati ya watu ambao wamekuwa ni maambasada naweza nikasema wa makampuni tofauti tofauti, na ubora wake unazidi kukua kila siku, na namna ambavyo anazidi kukua ndivyo ambavyo tunazidi kuona bwana anafikia katika level ambazo ni za hali ya juu sana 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 kila siku kwenye hengo hii bwana ya kuwa celebrity ambaye ni mkubwa sana. So kuna vitu ambavyo vimeweza kutokea kati ya hawa watu wawili ambao of course kwangu mimi napenda kuwaita kama ni wazazi wenza, kwa sababu miaka 2015 hivi waliweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na of course waliweza kukaa kwa muda kwa a while, na mwisho wa siku bwana Diamond Platnumz akaona so kesi akaamua kuweza kumwacha Zari the Boss Lady, na mwisho wa siku bwana kuendelea na mitikasi yake, lakini waliweza kufanikiwa kuweza kupata zawadi ya watoto wawili ambao of course ndio nguzo kubwa ambayo imekuwa ikiwa connect wao mara kadha wa kadha na kuwafanya waendelee kuwa karibu kwenye scenario mbalimbali. So hiyo imekuwa ni moja kati ya gift kubwa sana ambayo imekuwa ikiwafanya wanaendelea kuwa pamoja na kuendelea kukutana mara kadha wa kadha. So kuna jambo zito ambalo limekuja kutokea ambalo hili bwana ndilo ambalo limezua mzozo mkubwa sana. Kumbuka kwamba Zari the Boss Lady bwana yuko na hawa watoto wawili kwa Diamond Platnumz ambao sio wengine bali ni Tiffah na Nillan, na mara kadhaa bwana amekuwa akiweza kuwajibu maswala ambayo yanakuwa ni magumu sana hawa watoto, especially anawajibu kwa kutumia platform yake naweza nikasema au mtandao wake wa Snapchat, ambako huku mara nyingi amekuwa akishare maisha yake, namna ambavyo anakuwa anaishi kwa siku, vitu ambavyo anakuwa anafanya na harakati nyingi ambazo anakuwa anazipiga. So amekuwa akishare sana katika upande huu wa Snapchat. So leo bwana, kwa hichi ambacho ameweza kukishare bwana, ndicho ambacho kimezua gumzo kwelikweli na kuweza kufanya bwana jambo hili kuweza kuchukuliwa very serious na idadi kubwa watu kuweza kupata new update ya kwamba ni nini ambacho kiliweza kupelekea mpaka kuweza kuachana kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Japokuwa Zari the Boss Lady bwana alikuwa na play nafasi kubwa sana kwa Diamond Platnumz kwa kuweza kumsaidia baadhi ya vitu, lakini pia alikuwa ni famous kumzidi Diamond Platnumz, lakini right now tunamzungumzia Diamond Platnumz kwamba ni famous zaidi kumzidi Zari the Boss Lady, lakini kipindi kile basi kwa tunamzungumzia Zari the Boss Lady kwamba ni mkubwa zaidi ya Diamond Platnumz. Lakini kwa hichi ambacho kimeweza kutokea ambacho of course kimeweza kuhappen kipande cha Snapchat bwana, katika akaunti hii ya Zari the Boss Lady, ndicho ambacho kimeweza kuacha wazi wadau wengi sana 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 sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa na kuweza kuangaliwa na idadi kubwa ya watu, kwa sababu hawa ni macelebrity wakubwa na ni masuperstar ambao wanakuwa wanapewa attention ambayo ni hali ya juu sana. So jambo ambalo limeweza kutokea bwana ni kwamba siku ya leo bwana Zari the Boss Lady alikuwa yuko na watoto wake wawili ambao of course ameweza kuwapata na Diamond Platnumz, japokuwa yuko na watoto wengine ambao aliweza kupata na kwa marehemu Ivan, ambaye huyu bwana ndiye ambaye ameweza kumfungulia naweza nikasema dunia kubwa zaidi ya kimafanikio kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye fedha nyingi sana na of course alimwachia mali nyingi sana ambazo ndizo ambazo zinafanya pia aendelee kurun familia yake ambayo aliweza kuwapata na hawa watoto kutoka kwa Ivan. Kule nikizungumzia mtoto kama Queens, mtoto kama Piston Tilel, of course ni watoto wa Ivan na Zari the Boss Lady, lakini right now tunawazungumzia ni watoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ambao ni Tiffah na Nillan. So kilichoweza kutokea ni kwamba hawa watoto bwana wakaweza kuuliza sababu ya yeye na Diamond Platnumz, nikizungumzia Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, kuweza kuwa wanakaa mbali, kwamba yeye akiwa anakaa South Africa na Diamond Platnumz akiwa anakaa Tanzania, sababu ni nini? So Zari the Boss Lady bwana ameweza kufunguka kwa ukubwa sana kwamba reason kwamba ilikuwa ni mamake Diamond Platnumz ambaye huyu bwana ndiye ambaye aliweka uzibe wa hili jambo lisiweze kutokea kwa namna moja au nyingine, kwa sababu yeye alikuwa hahitaji kuweza kumuona Zari the Boss Lady akiwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz kutokana na age yake kwamba ni mkubwa zaidi kumzidi Diamond Platnumz, lakini pia hata kipato alikuwa amemzidi Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz alikuwa anaonekana kama vile analelewa fulani. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa na upload our new.